Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024 imefuatilia utekelezaji wa miradi 15 yenye thamani ya bilioni 19. Miradi hii imefuatiliwa kwa kufanya ukaguzi ili kujua ubora wa miradi yenyewe na thamani ya fedha iliyotumika. Miradi ilihusisha sekta ya afya, maji, elimu na uchukuzi. Kati ya miradi hiyo 15 iliyofuatiliwa, miradi 7 imekutwa na mapungufu mbalimbali. Baadhi ya mapungufu hayo ni miradi kutokamilika kwa wakati na kuwa nje ya muda wa mkataba. Lakini namba 2, vifaa vya ujenzi kuharibika kutokana na utunzaji mbovu, lakini mwisho wa siku vifaa vya ujenzi kwenye miradi yetu kuibiwa. Hatua mbalimbali zimechukuliwa. Hata hivyo, uchunguzi umeanzishwa kwa miradi iliyobainika kuwa na mapungufu makubwa, na kwa miradi iliyokuwa na mapungufu madogo ushauri wa kurekebisha mapungufu hayo umetolewa. Katika kipindi tajwa ambacho nimekizungumzia, tumepokea taarifa 70. Kati ya taarifa hizo, taarifa 44 zilihusu vitendo vya rushwa na taarifa 26 hazikuhusu vitendo vya rushwa. Aidha, taarifa 44 ambazo zilihusu rushwa uchunguzi wake unaendelea katika hatua mbalimbali, na taarifa 26 ambazo hazikuhusu rushwa, taarifa 18 wahusika wameshauriwa, taarifa 5 zimefungwa na taarifa 1 imehamishiwa idara nyingine na taarifa 2 zinafuatiliwa kwa karibu. Kwenye eneo la mashtaka, katika kipindi cha Januari hadi Machi 24, Jamhuri imeshinda mashauri 5, hivyo kufanya jumla mashauri 28 yanayoendelea mahakamani. Mashauri haya yanahusu ukusanyaji wa mapato ya serikali ambapo watuhumiwa wamefanya ubadhirifu, na hizi ni kesi za kuhujumu uchumi, kwa hiyo kesi hizi ziko mahakamani. Katika utaratibu huu wa TAKUKURU Rafiki, katika kipindi tajwa, ofisi yetu kama TAKUKURU Mwanza imefikia jumla kata 21 na kufanya jumla vikao 21 pia, ambapo kero 147 ziliibuliwa ili ziweze kupatiwa majawabu ya utatuzi na watoa huduma katika sekta mbalimbali. Aidha, kero 18 kati ya hizo tayari zimeshatatuliwa na nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi kama ambavyo tutawapatia kwenye viambatanisho. TAKUKURU inaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Hivyo mkakati uliopo katika kipindi hiki cha Aprili hadi Juni ni kuzuia vitendo vya rushwa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kutoa elimu kwa wananchi, kusimamia kwa karibu zaidi matumizi sahihi ya fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo, pamoja na kuchunguza makosa ya rushwa na kuwachukulia hatua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kwa mujibu wa sheria. Tunatoa wito wananchi kwa pamoja tusimamie miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yetu, kwa pamoja tuzuie kukemea vitendo vya rushwa, lakini mwisho wa siku tuendelee kupata huduma, kwani jukumu letu la kuzuia ni jukumu letu sisi kama waandishi wa habari, lakini jukumu letu wote sisi kama wananchi. Taarifa za vitendo vya rushwa tunaomba fika ofisi ya TAKUKURU ambazo ziko katika wilaya zetu zote na hapa mkoani, lakini unaweza ukapiga simu ya dharura ambaye ni 113. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.